Yohana 3 mstari wa kwanza. Ehe.
Sura 3 mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ehe. Ehe.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea pale, lakini ninachotaka kukuambia kwamba huyu Nikodemo amesemwa yeye alikuwa ni mkuu wa nini? Wa Wayahudi, naye pia alikuwa ni mwalimu huyu. Kwa hiyo hapa wanapambana wakuu wa elimu wawili, Yesu ambaye tayari ni rabi na Nikodemo ambaye na yeye ni mwalimu, wanaulizana maswali hawa wawili. Sasa ndipo kauli ya kuzaliwa mara ya pili ikazungumzwa miongoni mwa watu wawili kwamba Nikodemo anamwambia Yesu kwamba hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi unazozifanya wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu naye anamwambia, amini amini nakwambia, usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa huyu mwalimu anashangaa, kuzaliwa mara ya pili hivi mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Tena ameshakuwa ni mzee. Anaweza akarudi tumboni mwa mama yake akazaliwa tena? Lakini Yesu alitoa ufafanuzi mzuri. Kabla hatujaenda kwenye ufafanuzi huo, pia tuzungumze neno moja ambalo Yesu alisema kwamba usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Kwani ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu tunaufahamu eh? Watu wa Mungu tunaujua ufalme wa Mungu. Usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kanisa. Amen. Au labda tumekataa. Ufalme wa Mungu ni nini? Ni kanisa. Kwa maana kwamba kama unajua mfalme, mfalme ni mtu. Mifumo ya kiutawala ya mfalme ndio unaitwa ufalme. Kwa hiyo kanisa ndipo tunapopata ufalme, kwa sababu kanisa linapaswa mifumo ya kiutawala iwe ni mifumo ya kimbinguni na wala sio mifumo ya kiduniani. Sio mifumo ya kwamba mimi kama nimekunyima chumvi na wewe unaniambia basi na mimi sikupi kiberi cha kuwashia moto. Hiyo ndio mifumo ya duniani. Lakini ya kimungu inatuambia tumpende adui. Nikikunyima hiki wewe tenda wema. Inatuambia kwamba tuushinde ubaya kwa kutenda wema. Ndio maana katika sala ya Bwana anasema ufalme wako uje. Tunataka system za kiutawala za mbinguni zishuke ndio zitawale ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mifumo ya kiutawala ndio ije. Lakini unawezaje ukaishi kwa mifumo ya kiutawala ya mbinguni kama haujazaliwa mara ya pili? Haiwezekani. Ndio maana anasema kwamba usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa sababu kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Wewe kama umezaliwa kwa mwili utabaki kuwa ni mtu wa mwili tu. Haijalishi umo kanisani. Kama umezaliwa kwa mwili utabaki kuishi kwa mwili. Na kama umezaliwa kwa roho, kwa maana umezaliwa mara ya pili, utaishi kwa roho. Biblia inatuambia basi nasema enendeni kwa roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tunaangalia sasa nini maana ya kuzaliwa mara ya pili, niombe tujadiliane nini maana ya kuzaliwa. Somo letu ni kuzaliwa mara ya pili. Hebu niombe watu wawili watuambie kuzaliwa maana yake ni nini? Watu wawili. Mtu mmoja asimame aseme kuzaliwa mimi ninavyojua ni hivi, mwingine aseme kuzaliwa ninavyojua ni hivi, alafu tuendelee na somo. Lengo nataka wote tuwe active ili kwamba tusisinzie. Kuzaliwa tu, achana na kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa tu ni nini?
Hivi hatujui kuzaliwa. Ambaye hakuzaliwa ni nani hapo? Nani ambaye hakuzaliwa? Ehe, haya. Mchungaji, karibu. Kuzaliwa ni nini?
Kuzaliwa ni mtu anayezaliwa katika mwili kutoka kwa baba na mama.
Kuzaliwa ni mtu anayezaliwa katika mwili kutoka kwa baba na mama. Hivyo ndivyo amesema mchungaji. Ehe, wewe ungesemaje mtu mwingine? Ehe, karibu baba. Kuzaliwa ni kufanyaje? Ya, kuzaliwa ni kutoka. Basi hilo ndio nilikuwa nalitafuta. Kuzaliwa ni kutoka, haijalishi ni tumbo la nini. Kinyonga anazaa, mbuzi anazaa, mradi umetoka tumboni tu, hapo umefanya nini? Na ndio maana Nikodemo akauliza, mtu anawezaje tena kuingia tumboni alafu atoke? Kwa hiyo tendo la kuzaliwa kwa maana ya kawaida ni kutoka tumboni. Sasa Yesu anamwambia Nikodemo, hawa wakongwe wa elimu wawili wamekutana. Mmoja anamwambia mwenzake, usipozaliwa tena hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Hauwezi kuishi maisha matakatifu. Sasa huyu mwalimu mwingine alikuwa hajawahi kukutana na topic hiyo, hajawahi kukutana nayo, pamoja kwamba ni mwalimu tayari, lakini hiyo topic kwake ilikuwa ni mpya. Hasa anamuuliza, how? Inawezekanaje mtu arudi tena tumboni afu azaliwe? Inawezekanaje? Ndio Yesu sasa anamfafanulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika semina yetu hii tubebe ujumbe huu kwamba kuzaliwa ni kutoka tumboni. Kuzaliwa ni kubadilika. Kuzaliwa ni kuwa kiumbe kipya. Kwa sababu mtu anapotoka tumboni tayari ndipo anapoweza kuonekana. Kama labda baba na mama mlikuwa ni watu wawili tu, siku tu utakapozaa ndipo tunaanza kujihesabu tuko wangapi? Watatu. Kwa hiyo kuzaliwa ni kutoka tumboni, kuzaliwa ni kuwa kiumbe kipya, kuzaliwa ni kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikitoa mtihani nikauliza hapa, kuna atakaye kosa kweli? Kwamba Injili ni vitabu vingapi? Kwa nini Injili ya Yohana na vitabu vingine vitatu vimetofautiana? Kuna atakaye kosa? Kwa nini Yohana aliandika kitabu cha Yohana? Alilenga nini? Tutaweza kupata mambo makuu matatu yanayozungumzwa katika kitabu cha Yohana. Tutaweza kusema yale saba ya kwanza, saba mengine. Haya mengine saba hatukuyataja, tumetaja moja tu, hotuba kati ya Yesu na Nikodemo, si ndio? Lakini jinsi gani Yesu ni mwalimu utaweza kusema, na jinsi gani yeye ni Mungu utasema, kwa sababu ya ile miujiza aliyoifanya, si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Sawa. Sasa kwa kuwa Yesu na Nikodemo walikuwa wanazungumza habari ya kuzaliwa mara ya pili, na ndio lengo letu sisi tulioko hapa, sisi tunatakiwa kubadilika. Sisi wenyewe tunatakiwa kubadilika kwa sababu tunataka kuzaa. Lakini kabla ya kuzaa tuangalie sisi wenyewe tunaozaa tukoje. Tuko tunazungumza habari ya mtu kuzaliwa mara ya pili, lakini ninataka tuangalie habari ya kinachozaa na kinachozaliwa, kwa sababu tuliambiwa enendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Sisi tunaoenda kuwafanya watu wawe wanafunzi, wale wataiga tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajikita kuangalia habari ya anayezaa na anayezaliwa. Hao watu wana sifa zipi? Tukishajua ndio sasa tunaenda sasa tunatekeleza lile agizo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kinachozaliwa. Tuangalie mahusiano yaliyopo kati ya kinachozaliwa na kinachozaa. Huyu mama akiwa ni mjamzito, sisi wote tunatarajia atazaa mtu, si ndio hivyo jamani? Hakuna anayetarajia kwamba huyu mama akijifungua mle ndani itatoka microphone kama hii. Kuna anayetarajia hivyo? Na ikitoka microphone watu tutashangaa. Mbuzi akiwa ni mjamzito, wote tunatarajia mle ndani itatoka mbuzi.
Mbuzi akijifungua binadamu tutashangaa. Sijui kama tunaelewana hapa watu wa Mungu. Kwa hiyo anayezaa 99% atazaa kitu kinachomfanana. Kama wewe ni Mwafrika, 99% tunatarajia utazaa Mwafrika, wala huwezi kuzaa mzungu. Hali kadhalika mzungu na yeye akibeba mimba atazaa mzungu mwenzake. Na ikatokea amezaa Mwafrika kama baba na mama ni wazungu, hayo yatakuwa ni matangazo dunia nzima. Hiyo habari itaenea siku hiyo hiyo kwamba jamani, njoni muone maajabu. Kwa hiyo, kwa sababu kinachozaliwa lazima kimfanane na aliyezaliwa. Kumbe kabla hatujaenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, lazima sisi kwanza tujiweke sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuhakikishe tunapoenda tumezaliwa mara ya pili tayari. Maana yake ni nini? Tunapoenda kuhubiri kama jeshi ambalo naona limerudi sasa hivi, lazima lijue tayari lenyewe limekwisha kubadilika. Wewe kama haujabadilika, unaenda kufanya nini huko? Unawaambia nini hao watu? Na tunabadilika katika yapi? Kuzaliwa mara ya pili kwa somo letu la leo itabeba dhana ya maneno haya yafuatayo. Kuzaliwa mara ya pili kwanza ni kutubu dhambi. Kama unaandika utaandika. Kuzaliwa mara ya pili kwanza ni kutubu dhambi. Na kutubu dhambi kwa kumaanisha. Kutubu dhambi kwa kumaanisha. Unajua siku hizi waangalizi wangu naona ninyi mtakumbuka. Ngoja nione hapa kama wengine wanaweza kukumbuka pia, kwa sababu hata sasa bado yanaendelea. Zamani Pentecoste motomoto tulikuwa tuna kipindi kilikuwa kinaitwa maungamo. Maungamo. Sijui kama kuna ambao wamewahi kupitia hicho kipindi Kwamba ilikuwa pale mlangoni anakaa mtu mmoja mzima. Anaweza kuwa kama mama mtu mzima au mbaba mtu mzima. Tukisema leo tunataka tumuone Mungu akifanya kazi kweli kweli, kila mmoja anapita pale mlangoni, unaungama, utamwambia oh, mimi kwanza. Huyu anaomba Mungu akuweke sawa ili ukumbuke dhambi zako zote. Akawa anakuambia anza kusema. Nasema mimi Mungu anisamee kweli, juzi niligombana na rafiki yangu, kwa hiyo jambo lile linisikitisha sana, kweli Mungu naomba nisamee. Alafu juzi nyingine ile kweli kuna watoto waliniuzi nikajikuta nimetamka maneno mabaya. Utasema dhambi zako zote. Ukimaliza huyu anasema basi Mungu amesikia na atakusamee. Anaomba. Nikitoka pale naingia kanisani najisikia nina nguvu, nimepata nguvu mpya. Yaani hapa mimi niko tayari kuongea tu na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maungamo haya yalikuwa hivyo. Lakini njia ile haikuwa njia sahihi. Pamoja kwamba tulipitia huko, ninaweza kusema haikuwa njia sahihi. Kwa nini? Mtu alikuwa akichagua ya kusema ni yapi na yapi sio ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kama mimi nimezini na mke wa mtu na tumeshakubaliana mimi na yeye na bwana siri, uende unatangaza tangaza, sitasema kweli kabisa, sisemi. Na mimi naomba kweli sisemi. Alafu kesho nakuja kuungama hapa, nitamwambia huyu kama nilizini. Maana najua nikimwambia huyu tu, kesho huyu atamwambia mwenzake. Kesho litafika kwa mke wangu. Sema bwana, sisi tunaungamisha watu tunaona makubwa, usione hivi. Si unaona katoto kale tumekazika juzi, kale katoto kalikokufa Oho, aliyekaua ni fulani. Wewe umejua? Sisi ndio tunaungamisha watu bwana. Au labda wewe unaungamisha mtu, alafu mwana familia yako amekufa. Leo nakuja kuungama, baba niko chini ya miguu na magoti nimepiga. Ule msiba mliokuwa nao juzi ni mimi ndio nimeua. Utakaa na hiyo siri? Kwanza unasimama hapo kwenye kiti cha kuungamanisha, unasema hapa hapa utoke, nimekushika. Utaanza na ngumi, alafu polisi watakuja kuingilia kati baadaye. Kwa hiyo tunaposema kuzaliwa upya ni kubadilika, ni kutubu, kwa maana ya kumaanisha kwamba hiki ninachosema ninasema kutoka moyoni na sitaki kijirudie. Na unamwambia nani? Unamwambia Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo utaenda pale, utapiga magoti mwenyewe, Mungu anakuona. Mungu, hakika ninajua hili nililolifanya mbele za macho yako si sahihi, naomba litoke. Anza kubadilisha maisha yangu kuanzia sasa, silitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa.
Biblia sehemu zote imesema aaminiye na kubatizwa ataokoka. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Kubatizwa ni kuzaliwa mara ya pili. Na Yesu alibatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui huu kimya kwamba matilio yanaingia vizuri au ndio yanapita yanapitiliza. Kuzaliwa mara ya pili tumesema kwanza ni kutubu, lakini pia ni kubatizwa. Lakini tatu ni kumpokea Roho Mtakatifu. Kuzaliwa mara ya pili ni kuhakikisha wewe hauendi kwa matakwa yako mwenyewe. Kila jambo haulifanyi vile unavyotaka. Msikilize Roho anataka nini? Roho anakuongozaje? Hauwezi kuongozwa na Roho alafu bado ukawa unafanya mambo ambayo hayastahili. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaliwa mara ya pili ni kulisoma neno la Mungu. Kwa hiyo haya mambo manne kwa ujumla wake ndio yanaleta kuzaliwa mara ya pili. Nitubu dhambi kwa kumaanisha niwe nimebatizwa, nimpokee Roho Mtakatifu, alafu nilisome neno. Haya yataniongoza katika safari yangu. Hapo ndipo nitakuwa nimebadilika. Ukienda kinyume na haya, hata kama umo kanisani, bado wewe utakuwa ni yule yule. Utaendelea kubaki vile vile. Kwa hiyo tunachotaka kukisema, ukitaka kwenda kuhubiri Injili lazima ujiangalie wewe. Wewe ndiye uliyebeba mimba, unataka uende ukazae mtoto. Lakini tumesema kwamba jiangalie kwanza wewe mwenyewe ukoje. Kama mimi ni muongo, naomba tufuatane hapa vizuri. Mimi kama ni muongo, napenda kusema uongo sana. Nikienda kumhubiria mtu Injili, kwanza katika Injili yangu nitachanganya na uongo pia, si ndio? Nitaanza kusema hata maneno ambayo hayapo. Naanza kusema unajua hata Biblia inasema jilinde na mimi nitakulinda. Unaanza kuingiza maneno yako haya. Utaanza kusema hata Mungu anasema mpende jirani yako. Sasa unatafuta upendo unaotaka wewe, wala sio ule upendo wa Mungu, kwa sababu wewe ni mwongo. Mimi ninayeenda kutaka kuzaa, kama sio mwaminifu, hata nitakayemzaa hata kuwa mwaminifu pia. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Ikiwa wewe Mkristo sio mwaminifu, utakayemzaa pia hata kuwa mwaminifu. Mwaminifu katika kila jambo. Mwaminifu kwa majirani, mwaminifu kwa familia yako, mwaminifu kazini kwako, mwaminifu kwa mume wako, mwaminifu kwa mke wako. Kila sehemu uwe mwaminifu. Ukiwa muongo muongo, hata hao utakao kuja kuwafundisha nao watakuwa ni waongo, kwa sababu wewe uongo uchukulii kama ni dhambi. Tulikubaliana jana tutakutana hapa saa 3. Si ndivyo tulikubaliana? Mbona tunajibu sasa kwa sauti ya chini? Si tulikubaliana tutakutana saa 3? Alafu saa 3 hatukufika. Chukulia kuna mtu aliyempokea Yesu jana na tulimwambia uje saa 3. Yule mtu saa 3 akafika, hajatukuta. Lakini kwa neema ya Mungu akawa mvumilivu, atusubiri. Akaona tunaanza saa 4. Huyu mtu ukimwambia kesho tukutane saa 3, atakuja saa 3. Kwa nini? Kwa sababu watu waliomletea Injili hawako hivyo. Ni watu ambao hawatunzi muda. Kwa hiyo na yeye sasa maisha yake yote ataendelea kuwa hivyo. Tukimwambia kulewa ni dhambi, mtu ameokoka, kesho akanikuta mimi nakunywa bia, atakapoanza kuhoja mwambie hapana, unajua nikwambia kulewa ni dhambi kwa sababu wewe unakunywa pombe za kienyeji, lakini hizi za kizungu hata Mungu mwenyewe anazijua. Huyo mtu na yeye kesho ataanza kunywa bia.
Ni kwa sababu hivyo ndivyo ulivyomwambia. Kwa hiyo katika kila jambo lazima tubadilike kwanza sisi. Sisi watu wa Mungu tunapaswa tuwe waombaji, si ndio eh? Kama wewe unakaa mwezi hujaingia katika maombi, unatarajia uliyemhubiria injili atakuwaje? Atakuwa ni muombaji? Hawezi kuwa muombaji. Kwa sababu unajua katika makanisa yetu ya kiroho tuna tabia kuitana baba. Si tunajua hivyo eh? Na sisi wachungaji huwa inatuumiza sana na itatugharimu. Ah, baba, unajua baba, baba. Kwa hiyo mtoto siku zote huwa anaiga vile vitu ambavyo baba yake anavifanya. Ukikaa na mvuta sigara, yoyote yule, huwa anaponunua sigara anampa mwanae, kaniwashie. Kwanza wavuta sigara wengi huwa hawapendi watoto wao wavute sigara. Yaani wanaona inavyowatesa, anatamani mwanae asivute sigara, lakini haachi. Anampa mwanae kamwashie. Anaenda nawasha, anakuja. Siku moja yule mtoto anaona kumbe kwenye kuwasha ili ujue imewaka, lazima uvute hivi. Ukiona imewaka unajua imeshawaka. Kwa siku nyingine ataenda atawasha, atavuta, imewaka, anamletea baba. Akifanya hivyo mara 25, huyo ameshakuwa ni mvutaji mzuri. Siku nyingine naye atanunua ya kwake aimalize mwenyewe. Kwa hiyo mtoto wa mvuta sigara naye atakuwa ni mvuta sigara tu. Yale makabila ambayo wanalewa pombe, mama anapokunywa unakuta anachukua kidogo anamuonjesha mtoto hata kama yuko mgongoni. Anamwekea kidogo hivi. Katoto akajui chochote, kanajilambalamba tu hivi. Na kenye pale katasikia kizunguzungu, kako mgongoni kwa mama, kanaendelea kuchapa usingizi. Lakini ile hali inamuingia mwilini. Kwa hiyo huyo mtu ukija ukamhubiri kwamba kulewa ni dhambi, yaani unazidi kumchanganya. Kulewa ni dhambi. Mimi mbona toka kuzaliwa babu na babu na babu wote walikuwa wanakunywa pombe. Kwa hiyo wewe kama ni mlevi ukaenda kumhubiri mtu aache ulevi, hata kuelewa, wewe utazaa mtu wa hivyo hivyo. Ndio maana nikwambia ukiwa ni Mwafrika utazaa Mwafrika hivyo hivyo, ukiwa mzungu utazaa mzungu. Vile ulivyo ndivyo na mtu utakayemzaa atakuwa hivyo. Kama wewe sio mtoaji wa sadaka kanisani, hakika na utakaowaleta kanisani wote hawatakuwa wanatoa, kwa sababu unajua waumini wanatuangaliaga sisi wachungaji. Naangalia, ukiona baba kainuka na yeye anainuka anaenda anatoa. Na ndio maana nimshukuru sana askofu wetu, aliwahi kutuwekea kasheria fulani kwamba makanisani kwetu kule wa kwanza kutoa awe mchungaji. Sababu wewe huwezi kuwa unawafundisha tutoeni, toeni afu wewe mwenyewe utoi. Watoto wanaiga kwa baba. Wewe nenda ingia wa kwanza katoe, alafu nao wanakufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili mtu azaliwe mara ya pili, mimi ninayeenda kumhubiria injili au kumwambia zaliwa mara ya pili, lazima mimi mwenyewe kwanza nijiangalie. Je, mimi nimezaliwa mara ya pili? Ukigundua kwamba wewe umegeuka, hapo ndipo hata yule utakayeenda kumwambia ageuke naye atageuka. Lakini kama wewe haujageuka, haiwezekani hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunazaliwa, kuna watu ambao wana bahati, niseme wana bahati. Tumewahi kuona tunapokaa huko Uswahilini, tunapoongea, kuna mtu anasema bwana, sisi ukoo wetu bwana, yani kama tu hatuna bahati. Hakuna msomi, hakuna aliyesoma, yani aliyesoma sana labda ni form 4. Na siku hizi tu labda ukisema hivyo ndio utasema ni hamna bahati kweli. Lakini zamani kwa ukisema kwenye ukoo wetu kuna mtu wa form 4 inaonekana nyinyi ni wasomi. Ila kwa siku hizi ukisema aliyesoma sana ni form 4 inaonekana kweli ninyi hamkusoma. Kuna watu wengine wanasema sisi ukoo wetu hakuna tajiri hata mmoja. Ukoo wetu utahesabu vitu vingi. Wamezaliwa katika familia ambazo ziko vizuri, familia za kifahari. Hata kama ni kuoa, anaringa kwanza, anatafuta nioe nani, kwa sababu anajua wote wananipapatikia mimi. Na hata ni mwanamke kuolewa, anaringa kwa sababu anajua yeye amezaliwa katika familia ya kitajiri. Ukija kumchumbia kwa wewe utaniweza mimi? Ah, wapi? Anaringa. Kwa hiyo ukizaliwa katika ukoo wa kitajiri au wa kifalme unajisikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliookoka ni watu ambao tumezaliwa katika ukoo wa kifalme, ukoo wa kitajiri, ukoo wa kujivunia, wa kifahari. Hebu tusome andiko moja. Hebu soma Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani muingie katika nuru yake ya ajabu.
Umemaliza mstari wa 9?
Mstari wa 9 nimemaliza, niko
Rudia huo wa 9. Usome tu wa 9 basi uishie hapo.
Bali ninyi mzao mteule,
Nyie ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
Bwana Yesu asifiwe sana.
katika nuru ya ajabu, nuru yake ya ajabu.
Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, unapokuwa umezaliwa mara ya pili, unapokuwa umebadilika, umeachana na tabia zile za ajabu ajabu, unakuwa mtu ambaye umezaliwa katika ukoo wa Kristo, taifa teule, taifa takatifu, watu wenye milki ya Mungu. Lengo ukazitangaze fadhili za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia. Mtu kama uko katika ukoo lazima utofautiane na hawa watu wengine wa kawaida. Mtu akikuangalia aseme hakika huyu ni mtu wa kuambatana naye. Lakini siku hizi unakuta tuhuma zote zinaangukia kanisani. Ukiangalia wambea watakuja kuonekana kanisani. Kwambia kanisa hili kwa kusemana vibaya.